CCM wilaya Makete, lakini kwa mwaka huu nilikuwa mgombea wa ubunge viti maalum kupitia jumuiya ya wanawake. Vijana mpo? Vijana mpo? Naomba kwa sekunde mbili sogea mbele, chap chap chap. Ah, twende hiyo, twende vijana, twende, luka luka. Moto moto. Moto moto. Sisi vijana wa CCM tutapita kule kila mtaa kwa mtaa, chocho kwa chocho, nyumba kwa nyumba, kuenda kuomba kura na kuwasemea wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tuko hapa kuomba kushinda na kushika dola. Nikisema hivyo, ukirejea katika ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema lengo kuu la Chama cha Mapinduzi ni kuweza kushinda uchaguzi mkuu na kuweza kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini sio kushinda tu, tunaomba kushinda ili tuweze kuendelea kutatua kero mbalimbali za wananchi hawa wa Tandala, kuweza kutatua kero mbalimbali za wananchi hawa wa jimbo la Makete. Na ndiyo maana mnaona barabara yetu ya kutoka Makete kwenda Njombe ilikuwa ni changamoto, sasa hivi ni mkeka. Na ndio maana mnaona katika tawi hili la Tandala kila kitongoji umeme umefika. Na ndio lengo, tuko hapa kuendelea kuomba tushike dola ili tuweze kushirikiana na wananchi hao kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Ndugu zangu, ninamleta kwenu mgombea wa udiwani kata hii ya Tandala, kaka yangu Ignatio Mtawa. Tunamfahamu vizuri, ameshirikiana nasi hata kama hakuwa diwani, ni kiongozi bora anayefikika. Ninasema hivyo kwa sababu mchakato wa kuwapata wagombea katika Chama cha Mapinduzi huwa hauendi kiholela, unaenda kwa mpangilio na uchujaji ulio makini, na ndio maana tunavyowanadi wagombea wetu tunawanadi kifua mbele, tukiamini kwamba wamepitia kwenye mchakato sahihi ambao tunaamini ni viongozi bora wanaweza kutuwakilisha wananchi, kuweza kutatua kero na kuweza kutusemea mahali husika na kuweza kuzitatua changamoto mbalimbali. Ndugu zangu, nimesema ninaomba tuweze kumchagua kaka yangu Ignatio Mtawa. Tunamfahamu vizuri, ni kiongozi mpambanaji, anafikika. Leo hii una changamoto yako kwenda kwa Mtawa wala ujiulizi, unamwambia tuna jambo hili, ni anafika na anaweza kuweza kutatua. Lakini pia ninaomba kumleta kwenu kaka yangu Festo Richard Sanga. Tunamfahamu vizuri kwa miaka 5 iliyopita, wala sio jambo la kificho, wala sio jambo la kuumauma, tumekuwa naye. Ni kiongozi kijana mwenzetu, anafika kila mahali ambako wewe unahisi wabunge wengine walikuwa hawafiki, lakini yeye anafika kutusikiliza. Mna changamoto gani ndugu zangu, tuweze kutatua pamoja. Tunaona mradi wa maji pale juu umefika ukiwa chini ya uongozi wa kaka yangu Festo Richard Sanga na mama yetu Samia Suluhu.